Dangote, mama la mama, heshima yako.
Marahaba, mambo vipi?
Salama kabisa. Kwanza hongera kwa kufanya jambo kubwa la ndoa, japokuwa ni jambo la kawaida lakini ni kubwa sana kwenye dini na vitu kama hivyo. Yeah.
Mbona ndoa ya muda mrefu?
Ndio maana nikasema hongera kwa sababu hujawahi kufanya story yoyote.
Ah, niambie.
Kijana wetu leo anafanya jambo kubwa sana kuzindua albamu yake. Ni DJ wa kwanza kufanya hivyo hapa Tanzania. Nini la kumwambia?
Neno la kumwambia, namwambia kaze tu. Azidi kwenda juu, sio asifikie hapa au asilewe sifa kwa sababu nimetoa album ya kwanza alafu akabweteka. Nasibu amefanya sana show na anaimba tu, mimi tuseme anaimba sio kama wengine wakiimba wanategemea CD, lakini yeye mwenyewe anaimba kwa sauti yake, ndio maana sauti inamkauka. Hawezi kuvuta madawa ya kulevya, kwani hajui madhara yake madawa ya kulevya. Havuti madawa ya kulevya.
Na nini la kuambia wanaozusha hao maneno?
Kama angekuwa anavuta madawa ya kulevya angeanzia Tandale, kwa sababu katoka Tandale, lakini madawa ya kulevya hajavuta.
Wewe hawezi kuwa na akili hiyo.
Asante sana mama. Anko, heshima yako.
Asante, mambo vipi?
Salama kabisa. Kijana wetu leo anazindua album na ni DJ wa kwanza kufanya hivyo hapa Tanzania. Nini la kumwambia?
Namwambia kaze, azidishe juhudi, maana si mara ya kwanza anafanya na ndio mtu wa kwanza anafanya. Akaze. Mimi nampenda na anajua na tumemshauri mengi mpaka anazindua albamu, kuna mawazo yetu yapo. Yeah.
Kuna vitu vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, picha zile za ukiwa na wife Mama Dangote. Wengine wanasema mambo ya vijana sasa hivi wazee hawa inakuwaje kwaje, una nini la kusema?
Sija kuelewa, labda picha zinatembea kwenye mitandao.
Kuna picha ambazo mnafanya photoshoot. Mnaingia studio mnapiga picha na vitu kama hivyo. Sasa mitandao ya kijamii wanasema mambo ya vijana wazee wanafanya vitu kama hivyo. Nini la kuongea?
Ingekuwa kupiga picha ni vijana tu basi zingeungua kwa wazee. Au sio?
Ndio.
Zingeungua zisingetoka. We picha ya Mama Maria Nyerere una?
Ipo.
Sasa Mama Maria na mke wangu nani mkubwa? Nani mkubwa?
Mama Maria.
Sasa mwa picha zake zinatoka. Huyu kwa nini zisitoke?
Wanaoliongelea
Una mkubwa wewe, mjinga wewe. Wewe usimwona ana ukubwa gani?
watu ni kwamba kujipanga kwenda studio na nguo nyingi na vitu kama hivyo.
Maisha tu, kama mwingine anaamua kuwa baharia anaogelea, mwingine anaamua kuuza vitumbua, mwingine anaamua kuwa mganga, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay, asante sana bro. Shukran.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.